Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaendelea na kuzungumziwa sana mitandaoni huko ni kuhusiana na tukio la jana la albamu ya kwake Barnaba Classic, ni LCD au Love Sound Difference. So ni albamu ambayo kiukweli siku ya jana ilikuwa imeiteka mitandao ya kijamii kwa tukio lake pale Mlimani City, kwa sababu tunafahamu waliokuwepo pale, waliokuwa wamelisimamia hilo tukio ni Wasafi. Kwa hiyo manake tunafahamu shughuli zao bwana waga si za kitoto, au sio? Kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea siku ya jana pale Mlimani City. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinatikisa mitandao ni kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza Diamond kwenye lile tukio. Diamond Platnumz alizungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa aligusia sana swala zima la unyonyaji ambalo wanatuhumiwa nalo kwamba bwana WCB Wasafi ni record label ambayo inanyonya wasanii. Unaona bwana, inanyonya wasanii, haitoi haki kwa wasanii. Wanakula pesa nyingi kwa wasanii kuliko wasanii wanavyofaidika kutoka kwao au kutoka kwenye vipaji vyao. Kwa hiyo sasa Diamond Platnumz akaamua kulitolea ufafanuzi na maelezo yake alikuwa hivi.
Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Mziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari walioendesha huko nje ya gharama sana. Mziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi. Sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya mziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba mziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani mziki sasa umekuwa sio tu mziki for fun, ila mziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa ndio unaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350, ndio ametoka kweli kweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki. Kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sawa, msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo, na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa wazuri wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaweza kusema mtu anaonekana ataja kafulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu TID ana talent kubwa sana bado. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale, anaona kinatokea kitu gani? Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida, wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake, anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, Atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati ilikuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wataka kupata bahati ya kuzungumza na watu. Wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa mziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius, Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnaomsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekezea fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi mwa fulani nitaonekanaje?
So hayo ni maneno kuntu ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza kwa siku ya jana, ambapo alikuwa anamueleza Mheshimiwa Spika kwamba bwana, inabidi watengeneze sheria ambazo kwa namna moja au nyingine zitawawezesha hawa wawekezaji wanapokuwa wanafanya kazi yao, basi wasibuguziwe na wala wasiingie katika migogoro na wasanii, wala na endapo wakiingia basi sheria ziwalinde, kuliko msanii ile kumsaidia alafu mwisho wa siku anakukimbia na anaenda kusema kwa viongozi kwamba ananyonywa wakati mikataba ipo. Ni mambo ambayo aliyazungumza Diamond Platnumz. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.